Sana sana tuwazingatie hawa watu kwa sababu hawa ni watu muhimu sana. Na nilisema pale kwenye hutuba nataka kuonyesha tuone mfano hapa. Mwalimu Abubakari hapa ni mwalimu wa madrasa, lakini ni dereva wa bodaboda. Sio kwenye hivyo vikapu hivyo. Nataka watu mniletee fedha hapa, mniletee maokoto hapa ya mashehe zenu hapa. Mwalimu Abubakari tumtilie pikipiki yake leo mafuta, tumwambie leo hakuna ulazima sana wa kusekesa kwa sababu leo Ijumaa. Mwalimu namba moja huyu naye tumwambie, bwana shika hii 5,000 hii, utavukia pale kwenye pantoni pale na baskeli yako utalipia ushuru wa kuvukia pale. Mratibu wa mahatibu utamwambia sasa hii utatia vocha kwa sababu Ijumaa inayokuja sio mimi. Chukua 5,000 hii uende ukafanya nini? Ukawapigie pigie hao watu, wapigie Ijumaa hii leo, nileteni maokoto hayo. Leo hakuna aibu hapa. Tuleteane maokoto vizuri kabisa. Utani haupo hata kidogo leo. Tena hapa leteni chap kwa haraka kwa sababu nimeacha jambo la sehemu ambayo huwa napataga maokoto kwa ajili ya hii hutuba. Mashaallah, mashaallah. Alafu hao wanaotoa si kwamba hawalipwi na Mungu, msije mkadhani hawalipwi, wanalipwa hao. Kama huyu bwana kama achukua viroba 20 20, karibuni ataanza kuchukua viroba 200 200 sasa. Mwalimu namba moja. Nimeanza kwanza na mwenzio hii. Hiyo ukivunja kati utapata na mwenzio. Twendeni hapa. Yaani wewe na mwalimu nani na mwalimu nani? Alotusalisha. Abubakari, Unaona bana, tunaenda. Twendeni maokoto haya. Lazima tuonyeshe mfano kwanza. Alafu sio mfano ndio uwe mwisho. Huu ni mfano, lakini tubebe hutuba, tujifunze kufikiria, kuratibu juu ya watu wetu huko. Yaani lazima turatibu jambo kwamba hawa sema sisi watu watano, yule mwalimu wetu wa madrasa yule tutajitahidi kila mwisho wa mwezi tutampelekea 10,000 10,000, itakuwa ni 50,000 hiyo. Watoto wake watakuwa kidogo wamepata, watapata kujifunza kwamba watapata kuona kwa watajifunza kwamba hawa wazazi hawa wanatusaidia. Kwa kama wanatusaidia, acha tuendeleze na tujitahidi, tupige maokoto hapa. Hapa tunagonga maokoto leo. Hapa ndondo maokoto. Haiwezekani kwamba hata kwenye draft kuna mchezo wa kula lakini misikitini hakuna. Inakuwaje? Draft una mchezo wa kula, draft Mwalimu Imran, Draft una mchezo wa kula kwamba unakula muda mwingine unakula mbili. Bao linakula mbili, sio vitu vya maana, lakini unakula na ukaridhika. Sasa ikiwa kwenye kitu kisichokuwa maana ukila unaridhika. Yaani vile visoda vile, sijui vya njano, vifuniko vya juisi vile, mtu anakula alafu akaridhika kwenye nafsi yake. Sasa kwa nini tusitengenezee mchezo wa kuridhishana kwenye jambo kama hili muhimu? Kinaitwa ta'amun matbuhatun ladhidhatun, chakula kilichoiva kishakuwa kitamu. Ndio hizi fedha zileteni hapa, tufanye ikhlasi tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Hivi ngapi hizo? Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Mnajua kwa nini mimi hotuba zangu mara nyingine
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe aliyozungumza, sisi watu wa mtaani tuna uhalisia ambao tunaujua. Mashehe wengi sasa hivi wanasoma falaki. Mimi nawaambia ni kweli, mashehe wengi wako katika dimbwi la kusoma falaki. Yaani ingekuwa kutaja kwa majina hapa inaruhusiwa, ungeshangaa na huyu. Lakini sababu ni kwamba hali ni ngumu. Sababu hali ni ngumu. Mimi nakwambia mashehe unaojua wewe wengi wanafanya hizo kazi kwa ushahidi, nakwambia wenyewe wanaita kuchora vidusi. Wanafanya hizo kazi. Mtu akijua tu kul huwallahu yake basi anaona bora atumie katika namna. Lakini kwa sababu gani? Hali ni ngumu.
Sasa wapo watu ambao wako kindakindaki kweli kufanya kazi kwa ajili ya Allah, yaani kazi zao wao hawana kazi ya biashara ya sokoni, hawana kazi ya kuuza kigenge. Kazi yao wao wakiamka asubuhi tu ni shughuli kwa ajili ya dini. Ana darasa karibu 5 kwa siku, lakini ana familia, ana wake wawili huyo, ana watoto anasomesha, ana mambo mengi sana. Kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine anatumia usafiri, hana hata baiskeli. Kwa nini asifikie hatua hiyo na fani anayo? Kwa hiyo tujitahidini kiukweli, tuzungumze ukweli, tujitahidini. Ikifikia mpaka shekhe kama huyu anasimama hapa, maana hapa ameomba ujue, lakini ameomba kwa kutumia njia ya mkato fulani ya kuzunguka, lakini ameomba kwamba amezikika na kawaombea na wengine pia ambao hawajazungumza. Sasa tuangalieni. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Kasema huyo. Kumbe kwenye falaki kuna mchongo eh? Tutaangalia angalia huko. Mimi mada zangu huwa zinakuwa ngumu kidogo wakati mwingine, ni kwa sababu ni shekhe mwenye dhamana. Nikisema shekhe mwenye dhamana, maana yake ni kwamba ile anuani ya mkoa inasomeka hapa kwetu. Kwa hivyo kuna muda inanilazimu kutoa ujumbe ambao unaweza kuamsha hisia za watu kuhusiana na dini yao. Ndio target yangu kubwa iliyopo, ujumbe ambao unaweza kuamsha hisia za watu katika maeneo yao kuhusiana na dini. Huo ni ukweli, inalazimika tu useme, kwa sababu hawa waliokuwa mtaani hawana pa kusemea, hawana kabisa. Na wala wale mahatibu wetu wanaohutubu, akisema mada hii yeye itaonekana amesema kwenye jukwaa ambalo sio lake. Kwa hivyo italazimika aje kusema kuhusiana na udhu, aje kusema kuhusiana na jambo lingine la kawaida, lakini lile ambalo linakwenda moja kwa moja kwa waumini inakuwa ni vigumu sana kulisema kwa sababu sio jukwaa lake official kiuongozi. Kwa hivyo kuna muda ukiwa kiongozi unaangalia, unaruhusu, unatulia, lakini mwisho ni lazima uwaambie watu kwamba jambo lipo hivi na thamani ya watu ionekane, lazima ijulikane. Leo unaweza kukuta misikitini kumedorora, sio huu tu, huu afadhali kuna semwa huu mara kwa mara, si tunakuja tukawepo, lakini misikiti imedorora. Kisa ni kwa sababu kwamba inashindikana yule mtu kufika pale. Kwa nini? Hana nauli ya kufikia. Lakini ndio kiongozi anayetakiwa atekeleze hilo. Sasa akiwa yeye ni kiongozi wa kutekeleza hilo akashindwa kufika kwa sababu kwamba maandalizi ya ufikaji imekuwa ni magumu, ayatafute kwengine, huo ni mtihani. Na mtihani huo hataulizwa yeye tu aliyepewa dhamana hiyo ya kusema, wataulizwa na wengine waliopewa dhamana ya kusimamia. Kwa hivyo ifike muda lazima tutathmini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika masala ya kuipambania hii dini, biamwalikum wa anfusikum, kwa mali zenu na nafsi zenu. Al-Imamu Shafi'i huko alisema bililmi wal mali yabni nnasu mulkahum, kupitia kipato na elimu ndo watu wanajenga tawala zao. Yani ukisikia msikiti fulani una darsa, mfano hai As-Salafia, hao ambao kila siku mara nyingine hutokea watu wakawasema vibaya mpaka wakakaribia kukufuru. Salafi, Masjidul Alban tunayo hapo nyuma ya soko eh? Zile darsa zinazoonekana zinaendeshwa pale kila leo, hata kukiwa na wanafunzi wawili, lakini mtoaji darsa yupo, ni kwa sababu mwalimu ameandaliwa kuwepo. Kwa ilivyo hata wanafunzi wasipotoa cha kutoa, tayari kuna kitu kimeandaliwa kwa ajili yake. Na mabwana, ukweli ulivyo, mimi nimesoma hii elimu ya dini kufikia hiyo elimu ya juu, nami nina shahada ya elimu ya juu pia kwenye elimu ya dini kwa maana ya university. Sasa soma yetu sisi pia wala si ya kulipa ada ilivyo hasa, hamlipi hasa ada toka kuanzia huku tunasoma level ya form 4 mpaka kufika 6 mpaka kwenda hiyo jamia chuo kikuu, hatuna hasa malipo ya ada. Badala yake kuna madoni ambao wao huamua kuwalipa wale walimu.
Nyinyi mtanunua vitabu na mnaweza mkaambiwa mnalipa kwa mwaka shilingi 70,000. Kuna ada ya mwaka 70,000 wapi? Lakini mnatoa ile ili mjihisi kwamba na nyie mna uchungu wa kutoa chochote kitu, kwa maana kuna watu pembeni wamewekeza kwamba mwalimu huyu mmoja, uzuri wa masuala elimu ya dini kwamba walimu watatu wana uwezo wa kufundisha kituo kamili kilichokamilika. Kwa ilivyo mtu mwenye uwezo mkubwa, mwenye uwezo usimamie, natoa milioni 3 kwa mwezi, maana wapo watu hao wala wasishughulishwe na lolote kwamba eti walitoa fedha ya maana. Wapo hao, na hata mikoani mwetu wapo. Utakuta wanafunzi wanasoma pale, wanafunzi ili wasome dini, si kwa maana washartiwe utoaji wa ada ndo madrasa zitakufa tu, bali badala yake wale wenye uwezo wawatafute waalimu ambao wanajua hawa hawana longolongo hawa kwa kukaa darasani, ni weledi katika kusomesha, maadili yao yanaruhusu, halafu wale wawagharamikie kwa kuwaweka kwenye kituo. Wewe nitakupa kiasi kadhaa kila mwisho wa mwezi, lakini na kiroba cha unga na cha mchele na sukari kilo 5 itakuwa hiyo inaletwa, halafu pia hiyo fedha nyingine nitakukabidhi mkononi. Hivyo ndivyo vituo vyote tunavyovijua vya dini vinaenda hivyo, na ndio maana unaweza kukuta sisi kwamba hatuna sana hivyo vituo kwa sababu ya hiyo kawaida ya kukosa hilo. Hawa wenzetu waita Salafi, Answari, utaona wana vituo kila sehemu. Msikiti unaweza ukakuta kwamba hauna madirisha wa kisalafi bado kwa huko ulikojengwa, lakini una darasa ndani na mwalimu wa kudumu, tena katolewa mkoa mwingine. Kwa nini? Yale madirisha wataweka taratibu, lakini uwepo wa mwalimu pale na mazingira ya kumwandalia aweze kuishi vizuri na mama yake amtumie 20,000 30,000 ni jambo la msingi sana. Wengine tunashukuru tuna mambo mengine ya kufanya huko mengi mengi, lakini hayo hayo tunayazidisha kuyafanya sana, ili pia yatupe nguvu ya lau siku 5 4 kwa mwezi tuonekane huku. Kuna wengine hata wakisema waache hiyo dawa hawana shughuli nyingine mtaani. Mimi naona nimeshika madayari yangu hayo nimeweka hapo. Kuna mahala nilipotoka nimeletwa na gari ipo hapo nje. Na nikitoka hapa napanda naondoka tena huko. Hiyo hapo. Sasa kuna mwingine hana la kufanya hilo, lengine pembeni huko. Lazima watazamwe, hawa ni watu muhimu sana sana. Na mkoa ni wetu sisi, huu wetu sisi wenye dhamana ya kusema kwenye public, watu wengi zaidi tunasema wazinduke na wapembeni huko kwamba tufanye kwa ajili ya watu wetu. Matajiri lazima wakumbuke kwamba kumbe nitenge milioni 1.5 kwa ajili ya kituo. Mi huwa inaniuma sana kuona Mtwara hatuna maahad, kituo cha kiilmu cha lau level ya thanawi hatuna. Ni mtihani mkubwa. Hiyo ya form 4 hatuna, kwa sababu tunayo ya Sheikh Hassan Hassan tu pale tunayo, sawa? Na sio sisi watu tunaojiita watu kwamba ni mahadi yake mtaala wake wa Kianswari, sawa? Lakini hao Masjidi Salafi pale ndani msikitini wana mikararati ya mutawasita inasomwa pale, lakini Mtwara mzima haina huko kituo la cha kisufi basi cha level ya hiyo form 4 pia inasomwa pale, kwa maana hiyo mutawasitwa. Kwa nini? Kwa sababu tumejisahau. Masalafi wapo wangapi hapa Mtwara? Ni wachache sana. Wamewezaje kuwalipa walimu waliokuwa pale? Maana si mmoja, walimu wanawezaje? Halafu sisi tunashindwaje ambao ndio wengi? Maana msikiti wa Salafi hapa Mtwara ipo miwili tu, mmoja huo na mwingine upo kule Mkanaredi ndani ndani kule, na yote ina darasa hiyo. Sisi tunashindwaje? Sisi ambao ndio tuna misikiti yote iliyobaki tunashindwaje? Hii ni aibu jamani, ni aibu, ni aibu. Sasa hivi ninavyoongea mimi, wengine hawawezi kuongea, kwa sababu hivi nilivyoongea mimi mwingine ndo atasema anajiombea fedha ya kula. Sawa? Mi yangu ya kula nayo sasa, kwa kula tu inanitosha, kwamba nikala nikaamka, huo ugali na dagaa huo nao, sawa? Lakini tunazungumzia pati hii, ila unatoka wapi? Hilo ndo jambo lingine. Sasa hautoki huku, unatoka kwenye mambo yangu huko. Sasa hili linakuwa ni tatizo. Na hao wengine hawana inachotoka huko kwenye hilo la dini, walala mtaani lengine hawana, kwa sababu wa muda wao wote ni huku, na bahati hawana jambo la kufanya kule, kwa sababu ili ucheze pati zote hizi lazima uwe na jambo ambalo unaweza ukafanya ndani ya nusu saa, halafu ukapata kipato kitakachoruhusu kuishi lau wiki 3. Sasa hiyo sio wengi wanaweza kufika hivyo. Ni lazima tujitahidi sana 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 kufikiria hili.
Wenye pawa waweze, wasije wakasubiri waandikiwe barua. Mabwana, kuomba kazi ngumu hivyo. Kuomba ni kazi ngumu sana. Hiki nilichokifanya mimi hiki, kuna mtu mwingine atasema alikuwa amekusudia kuomba, nimekusudia kuonyesha mfano hasa. Ima kimsingi kweli itakuwa imeingia mfukoni kwangu, lakini si kwa maana sikuwa na kitu ambacho kinanitosha hapo, lakini uhalisia nilikipata wapi? Ndio swali hilo. Nilikipata huko. Sasa mimi ninazungumzia huku, kwa sababu mtu ili afanye jambo kwa ufanisi inatakiwa apate cha kukipata kutokana na kile anachokifanya kila leo. Sasa kila siku mtu atoe mauidha, kila siku asomeshe, lakini hapati kitu, alafu waache kidogo, ende akafanye jambo lake huko, ndo apate fedha ya kununua vitabu, apate nauli ya kuendea darasani. Ina make sense hiyo? Haiji mabwana hiyo. Kwa kizungu chetu cha kusini tunasema nanga chinu, inakuwa hakuna kitu hapo. Tujitahidi mabwana. Maokoto haya yamefika haya. Kuna nani sijampa? Abubakar, bado mratibu wa hutuba. Nilimsahau huyo, nitampatia hapo. Tufanye ikhlasi tatu. Allah warehemu mashehe zetu na walimu zetu waliotangulia pamoja na wazazi wetu, lakini awatengeneze watoto wetu kuwa wazuri kabisa. Bismillah, bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله سيد صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم جملنا بالعافية والسلام، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وعدنا من موجبات الندامة إنك سميع الدعاء. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. أسعد الله أوقاتكم.